Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, na leo tumeshuhudia mchezo ni kati ya Simba Sports Club dhidi ya Ruvu Shooting na Simba wakibuka na ushindi wa magoli 3-0, ushindi ambao unawafanya Simba Sports Club waendelee kuwa vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania. Mara baada ya matokeo hayo ambayo Simba wameyapata, huyu ni afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga Antonio Nugaz ameposti video ambayo inaonyesha mchezo uliopita, mchezo wa kirafiki ni kati ya Yanga Sports Club dhidi ya African Lyon katika uwanja wa Azam Chamazi. Mchezo huo wa kirafiki ambapo Yanga walibuka na ushindi wa magoli 3-0. Yanga walibuka na ushindi wa magoli 3 na Simba leo wameibuka na ushindi wa magoli 3. Mara baada ya ushindi wa Simba, na huyu Antonio Nugaz naye akaposti matokeo ya Yanga ambapo walipata ushindi wa magoli 3 dhidi ya African Lyon, na wakati anaposti video hiyo chini ameweka caption, na katika ile caption chini nimekutana na comment nyingi za wadau wakimwambia na wakiulizia kuhusiana na kesi ya Bernard Morrison, lakini pia na kile ambacho Bernard Morrison amekifanya hii leo, huku akisema kwamba Yanga Sports Club kwa sasa hawana cha kuposti zaidi ya kuzungumzia vitu ambavyo havieleweki, lakini pia na kesi ya Bernard Morrison. Mara baada ya yeye kuposti video hiyo akionyesha ushindi ambao aliupata Yanga Sports Club dhidi ya African Lyon, chini ameweka caption anasema hivi: kumbukumbu ya mwisho pale Azam Complex Chamazi ilikuwa ni nzuri. Jumapili hii tunakutana na tena kwenye mchezo wa kirafiki kwa kiingilio cha mzunguko F3 na VIP shilingi F5. Hashtag sisi ni Young African, hashtag daima mbele nyuma mwiko. Ameposti matokeo ambayo yanafanana na ya leo ambayo Simba wameyapata, lakini wadau nao wakaamua wazungumzie yale ambayo yamejiri hii leo katika uwanja wa CCM Kirumba mara baada ya Simba kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Huyu anamuita John 336 Johnson anasema hivi: "UTO hakuna cha kuposti, inabidi waanze kufanya review." Kwamba Yanga hawana cha kuposti, inabidi wafanye review. Lakini pia huyu wanamuita Neymar Richard. Neymar Richard anasema hivi: "Nugaz twende kasi, huyo BM bado anasumbua." Kwamba Nugaz twende kasi, huyo BM bado anasumbua. Matonga Hassan Juli 3 mje, la sivyo tutawafata huko huko kambini. Kioma JL anasema hivi: "Mmesikia yaliyotokea Kirumba, tukaze jamani, uongozi tarehe 3 ya mwezi wa 7 tusipeleke timu." Nelson Manyanda 16 anasema hivi: "Hivi sasa ubingwa upo au tuendelee na shughuli zetu mtaani au timu ishaga kufa?" Lakini pia huyu wanamuita Mbokiwe Mwashi anasema hivi: "Da huluma jamani, hakuna namna, tujikaushe tu, cha kuposti hamna." Ya ndo hivyo. Lakini pia huyu anamuita Bin Isa 3570 anasema hivi: "Mlipata pointi ngapi hiyo game?" Kwamba hiyo game walipata pointi ngapi? Eda Yanga 39 anasema hivi: "Tafuteni washambuliaji, acheni mambo ya Morrison Few." Huyu anamuita Amijuma 1 anasema hivi: "Tunaomba muhtasari wa kesi yetu na Morrison huko CAS, maana anayoyafanya huko Simba yanakela." Kikoti 89 anasema hivi: "Hata cha kuposti hamna, mmeziona za Masau Bwire." Ya, lakini pia comment ya huyu anamuita BD 666 JPC anasema hivi: "Bana, wape salamu viongozi wako huko, kama mnajiona nyinyi ndio wenye Yanga, ipo siku tutawadhiria timu. Tunaoumia ni sisi. Kama mtu huna uwezo bora upishe wenye uwezo. Yanga wenye uwezo, Yanga ndiyo Tanzania, msituletee ujinga ati Antonio Nugaz." Huyu kidogo comment yake ni kama imechanganyikana, haieleweki, lakini anazungumzia kwamba kuna baadhi ya viongozi wa Yanga hawana uwezo, ni bora wawapishe kwa sababu wanaoumia ni mashabiki kuliko viongozi wenyewe kuhusiana na yale yanayoendelea ndani ya klabu ya Young African. Huyu anamuita Elia Paulo 9 anasema hivi: "Hilo ndo kombe lenu aise, ya maana waachieni Simba aise," kwamba ya maana wayaachie Simba. Shabi 652 anasema hivi: "Vipi kesi ya Morrison si ilikuwa jana, tupeni matokeo basi." Ibrahim Mo 29 anasema hivi: "Leo assist 2, huyu wakili msomi bosi ni shida. Hebu tupeni majibu ya kasi huko." Anaweka emoji za kucheka. Huyu anamuita Olafi 93 anasema hivi: "Kaizer Chiefs kala 3, Namungo kala 3, Dodoma kala 3, Ruvu kala 3. Hivi mnatuona wajinga kukwepa hii mechi ya?" Lakini pia unamuita Mama Chenge anasema hivi: "Kisinda si yupo?" Huyu anasema kama Namungo alikula 3, Dodoma Jiji kala 3, Ruvu Shooting kala 3, Kaizer Chiefs kala 3. Hivi Yanga kuikwepa dabi ya tarehe 3 ya mwezi wa 7 Watakuwa ni wajinga ya ndo ilivyo. Na hiyo ndo posti ya Antonio Nugaz, naye akisema bwana, na sisi tulifunga mabao matatu huku na Simba wamefunga mabao matatu, na mashabiki wanamkumbushia kesi ya Bernard Morrison. Je, ni kipi ambacho unakizungumzia mara baada ya posti hii ya Antonio Nugaz akizungumzia na akifanya uhamasishaji wake mashabiki wajae Jumapili katika mchezo wa kirafiki dhidi ya African Lyon, huku mashabiki wengi wakimwambia amekosa cha kuposti, ndio maana akaweka kumbukizi ya mechi ambazo hata hawakupata pointi, wakati Simba wanapata magoli katika mechi za kimashindano, mechi ambazo zinakuwa zina pointi, huku wengine wakigusia zaidi katika kesi ya Bernard Morrison. Mnapi? Check kwenye para comment in the comment section. See you next. Bye bye.